Wapenzi wa mapishi, karibuni sana jikoni kwangu, ambapo kwa siku ya leo tunawaletea mapishi ya mrenda mkavu. Huu ni ule mrenda mkavu ambao unaliwa mara nyingi na Wasukuma, Wanyamwezi, Wagogo na baadhi ya makabila nchini Tanzania. Na mimi kwa bahati nzuri mama yangu ni Msukuma, kwa hiyo ndio mrenda tulikuwa tunaula karibu kila siku. Karibuni. Na mrenda wetu hauhitaji viungo vingi. Tunahitaji viungo vinne tu ambavyo ni nusu kikombe ya karanga za kusaga, yani peanut butter. Tunahitaji kikombe kimoja cha maji, unaweza kutumia maji ya moto au ukachemsha kwenye sufuria unayopikia. Nina vijiko viwili vya chakula vya mrenda ambao umesagwa tayari pamoja na chumvi. Na katika kuweka chumvi inabidi uweke chumvi kidogo sana kwa sababu mrenda ni rahisi sana kushika chumvi. Kwa hiyo sasa tutaanza kupika mrenda wetu. Katika kupika mrenda wetu nitaanza kuweka maji kwenye sufuria, na haya maji inabidi yachemke vizuri. Kwa hiyo maji yangu yalikuwa ni ya moto, nikiweka kwenye sufuria sihitaji kuyachemsha sana. Kwa hiyo kama mnavyoona maji yakishachemka, nitaongeza karanga. Na huu mrenda unapendeza ukiwa na karanga nyingi za kutosha. Kwa watu wanaotoka mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Wasukuma, Wanyamwezi, hapa naona mtanielewa vizuri. Mwenda zichanganya vizuri, nisikoroge. Na kama itakuwa nzito sana kama mnavyoona ya kwangu, unaweza ukaanza kuongeza maji ya moto kidogo kidogo mpaka upate uzito utakaotaka wewe. Kumbuka ni muhimu sana kuongeza maji ya moto kwa sababu ukiongeza maji ya baridi inaacha kuchemka. Kwa sababu ukiongeza maji ya moto mrenda wako unaendelea kuchemka moja kwa moja bila kupoa na kuanza kuchemka tena. Kama hapa nimeshapata uzito ambao ninautaka mimi, na kama mnavyoona tuko tayari. Tutaongeza mrenda taratibu, kuna koroga ili mrenda usipate mabonge. Kwa hiyo unaweka huku unaendelea kukoroga. Kwa hiyo nitakuwa napika huku naendelea kuongeza tena maji kidogo kidogo ya moto mpaka nipate uzito nitakaoutaka. Hapo ndo hapa nitaongeza na chumvi kiasi. Kama nilivyosema awali, chumvi ni muhimu sana kuweka kidogo kidogo kwa sababu mrenda unashika chumvi haraka sana.
Kwa kama mnavyoona, ukishapata ule uzito ambao unaufurahia, unaupenda tayari, utaacha mlenda utokote kwa kama dakika 3, dakika 4, alafu utakuwa tayari kwa kuliwa. Kwa hiyo kama mnavyoona mlenda wetu uko tayari, umeiva. Ni mboga inaiva ndani ya dakika 10 na inahitaji viungo tu vinne ambavyo ni rahisi sana kupata. Inapendeza sana na kula na ugali, upate ugali wa muhogo, ugali wa dona au ugali wa aina yoyote ambao unaupenda wewe. Yaani mlenda unaenda na ugali, hauna kipingamizi. Kwa leo kwa hiyo tutaishia hapa, tunasema asanteni sana na tunawatakia wikendi njema. Msisahau tu kusubscribe kwenye YouTube channel ya JikonaJane. Vile vile msisahau kukaribisha watu wengine ambao watapenda na kufurahia mapishi kama haya, na watembelee YouTube channel yetu na vile vile subscribe kwenye channel yetu. Na mbali ya hapo, msisahau kutufuatilia Instagram, tupo Facebook kama JikonaJane. Pia tuna blog ya mapishi ambayo inaitwa JikonaJane. Kwa hiyo mapishi yote yapo kule, lakini kwa maelezo zaidi. Na mbali na hapo, msiache kupitia pitia mara moja kwenye Instagram page ya Mila ambayo inaitwa Miss Mila Marie, ambapo utakutana na recipe za watoto pamoja na vitu tofauti vinavyohusiana na mambo ya watoto. Kwa leo tunasema asanteni, tunawatakia wikendi njema na tutaonana wiki